Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, watumishi wa Mungu. Natumaini ya kwamba hamjambo. Nawakaribisha tena katika chaneli yetu ya Heaven Glory TV.z. Ni chaneli ambayo inaleta maneno ya Mungu na kumtukuza Mungu aliye hai. Na katika chaneli hii tunalifundisha neno la Mungu na kuwasaidia watu mbalimbali, wachungaji, viongozi mbalimbali wa makanisa, mitume pamoja na manabii. Maana neno la Mungu lipo kwa ajili ya watu wote. Na ningependa kukusihi ya kwamba leo tutakwenda kujifunza somo moja zuri sana linalosema ama linazungumzia habari ya mpito wa maisha ya Mkristo. Nataka tuangalie hilo somo zuri sana ambalo linasema kipindi cha mpito kwa Mkristo. Kipindi cha mpito kwa Mkristo kama mwanadamu na kama maisha ya kiroho jinsi yalivyo, kuna wakati ambapo kama mwanadamu unapitia kipindi cha mpito. Hivyo hata Biblia inatambua jambo hili ya kwamba ni jambo ambalo liko wazi kibiblia, ambacho ni kipindi kinakuwa ni kigumu sana. Sasa tunaposema kipindi cha mpito kwa Mkristo, nataka nikusaidie jambo hili. Kuna kipindi ambacho huwa ni kipindi cha mpito katika maisha ya mwanadamu, na kipindi hicho huwa ni kipindi cha maumivu sana, na huwa ni kipindi cha huzuni, majonzi na maswali mengi sana ndani ya nafsi. Yamkini hata wewe hapo ulipo unayenitazama na mfuatiliaji wa Heaven Glory TV.z, kuna wakati fulani umepitia katika kipindi cha mpito, umepitia katika hali ngumu, na kipindi hiki huwa ni kipindi cha maumivu. Unaweza ukaumia na ukalia sana, huzuni ikawa ni kubwa ndani ya moyo wako na majonzi mengi. Ni kipindi ambacho mwanadamu huweza kuhisi ni kama ameachwa, jamii nzima ni kama imemtenga, ndugu zake wa karibu wanakuwa mbali naye. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ni kipindi kilichoamuliwa. Hiko hivyo hakuna budi kuendelea kuvumilia katika kipindi hicho, na ni kipindi ambacho wote waliokuwa wa karibu na wewe wanajitenga, wote waliokuwa ni marafiki zako wa karibu wanakaa mbali na wewe. Ni kipindi cha maumivu, ni kipindi cha kulia sana, ni kipindi ambacho mwanadamu hufikia hatua na kuhisi ya kwamba ni kama Mungu amemwacha, ni kama hamuoni tena Mungu katika maisha yake, kwamba yale aliyoyasoma Biblia imezungumza wazi, inafika wakati ni kama hayaoni tena, anawaza inakuwaje, mbona nikiyasoma katika maandiko lakini yale yote yaliyoahidiwa siyaoni? Ni kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho kimeamuliwa katika maisha ya Mkristo. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja, tumtazame Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tunaelewa hilo, katika familia ya mzee Yakobo. Yusufu mtumishi wa Mungu amepitia mambo magumu sana mengi. Baada ya Bwana kusema naye juu ya habari ya huduma yake, juu ya habari ya maisha, namna gani ambavyo Bwana angemtumia Yusufu kufanyika kuwa mkombozi wa familia yao, ndugu zake waliinuka, walimuinukia Yusufu, wakatamani hata kumuua Yusufu, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mpito kwa Yusufu. Mtumishi wa Mungu Yusufu alivumilia, alipambana. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 na ule mstari wa 8, nataka hapo tusome pamoja usikie neno la Mungu linazungumza nini katika habari ya maisha ya Yusufu. Mwanzo 37 ule mstari wa 8, nitasoma tu kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kilikuwa ni kipindi cha mpito.
Hebu angalia ndugu zake waliozaliwa kwa baba mmoja wakazidi kumchukia Yusufu kwa sababu ya ndoto yake. Maana ni Mungu alikuwa ameahidi kumuinua Yusufu, lakini kwa sababu hiyo ikawa ni chanzo cha chuki kwa watu, ikawa ni chanzo cha maumivu na mateso mengi, wakasababisha Yusufu akapitia mambo mengi makubwa na magumu sana. Hivyo ningependa kukueleza na kukusaidia kama mtumishi wa Mungu ya kwamba hata katika maisha yako ya kiroho wakati fulani unaweza ukapitia kipindi kigumu, ndugu zako wa karibu wakawa ni chanzo cha kukwamisha katika huduma yako, wazazi wako, pengine hata washirika wenzako wakawa ni chanzo cha kukukwamisha katika huduma yako. Hebu usikate tamaa. Tunamtazama Yusufu, hakukubali kukata tamaa. Alichokijua ni kwamba Bwana ameahidi ya kwamba yeye atasimama na siku moja atawasaidia ndugu zake. Imani yake haikuweza kutetereka kabisa kwa Mungu aliye hai. Maana hata alipochukuliwa akauzwa utumwani na Waishmaeli, akanunuliwa kule kwa Potifa. Hata mke wa Potifa alipotaka kumuingiza Yusufu katika majaribu ya kumwacha Mungu wake, Yusufu akakataa, akasema siwezi nikamtenda ubaya bosi wangu na siwezi nikafanya dhambi hii nikamkosa Mungu wangu wa mbinguni, maana nikifanya hivi namkosea Mungu. Yusufu alimuishia Mungu. Yusufu hakukata tamaa, maana kipindi cha mpito kinakuwa ni kipindi cha majonzi, maumivu na mateso. Hebu jiulize, kuuzwa na ndugu zako, kukataliwa na ndugu zako, ndugu zako wanatamani kukuua, kilikuwa ni kipindi kigumu sana, na kilikuwa ni kipindi ambacho kina mateso sana. Maybe wakati mwingine unaweza ukawa umepitia katika kipindi hicho ambacho ni kigumu, umeweza ukawa umepitia katika wakati huo. Acha nikueleze kitu ambacho kitakusaidia. Yusufu hakukubali kukata tamaa. Katika jambo lolote la maisha yako ya kiroho usikubali kukata tamaa. Kukata tamaa ni adui mkubwa sana wa maisha ya kiroho ya mtumishi yoyote yule. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi ni changamoto nyingi kiasi gani zinakusibu wewe, kikubwa ni kuendelea kumwamini Mungu na kujipa imani katika yote haya. Maana ukitazama habari za Yusufu zinasikitisha sana, lakini zinasisimua kwa sababu Yusufu alikuwa na imani, wala hakutaka kumwacha Mungu. Lakini nataka nikusaidie tuangalie kabisa katika ili jambo linalosema mpito kwa maisha ya Mkristo. Katika maisha yoyote ya kiroho kwa Mkristo yoyote anapitia vitu vikuu viwili maishani mwake. Na hivyo vitu vikuu viwili ni mpito wa kihuduma. Mkristo kama Mkristo anapitia mpito wa kihuduma, lakini jambo la pili anapitia ni mpito katika maisha ya kiroho. Napozungumza mpito wa kihuduma ni kitu tofauti na mpito wa maisha ya kiroho. Naposema jambo la kwanza mpito wa kihuduma, hapa tunazungumzia katika habari ya huduma, namna ya kumtumikia Mungu. Huduma yako uliyopewa na Bwana, wewe ni mwimbaji, wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, lakini watu wamekusema vibaya. Umepitia katika kipindi kigumu sana katika huduma hiyo. Umekuwa katika changamoto ya kusemwa vibaya, umekuwa katika changamoto ya kusikia maneno yasiyofaa, lakini sikiliza nikusaidie. Nataka niseme na wewe kwa jambo hili, wala usikate tamaa. Katika mpito wa kihuduma yako maneno ambayo Biblia imezungumza wazi. Ukitazama kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 ule mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 29, nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu hapo, maana nahitaji nikufundishe ulielewe neno la Mungu ili unapopitia katika mambo hayo usiweze kukata tamaa. Yamkini ni nyumbani kwako, ni ndoa yako imekuwa na changamoto, familia yako, kazini kwako, usikate tamaa. Sikiliza Biblia inazungumza, ewe mwimbaji, ewe mchungaji, kiongozi yeyote wa kanisa, umepitia wakati mgumu, ndugu zako kukusema vibaya, washirika wenzako kukuona wewe ni mtu wa ajabu, lakini sikiliza hiki ambacho Mungu anasema kwa ajili yako. Nazungumzia katika habari ya mpito wa kihuduma. Kuna watu wanapitia mambo magumu katika huduma. Inafika wakati wanajiuliza ni kwa nini Mungu uliniita? Sikiliza, Biblia inasema wazi, wito wa Mungu hauna majuto, na nikushauri usikubali kujuta wala kuona kwamba Mungu amekuacha. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka niseme katika habari ya mitume. Mitume walipitia wakati mgumu sana katika mpito wa huduma yao, na ukifuatilia kibiblia, yamkini wewe hata mateso uliyoyapitia bado hujafikia hatua waliopitia mitume. Hebu tutazame ile Matendo ya Mitume sura ya 5 na ule mstari mzuri sana wa 27 mpaka ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema kwamba walipowaleta wakawaweka katikati ya baraza, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hapa ni habari ya mpito wa kihuduma. Hebu fikiria unasimama katika huduma lakini unakatazwa, na hao waliosimama kuwakataza walikuwa ni makuhani. Kwa wakati mwingine washirika wenzako wanaweza ikawa ni chanzo cha kuzuia huduma yako na kupinga huduma yako. Lakini kitu ambacho walichosema mitume, walisema haiwezekani tukawasikiliza ninyi kuliko kumsikiliza Mungu. Maana Petro na mitume wakajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hebu angalia imani hii, kana kwamba watu hawa walijua ni nini wanachokifanya. Pia hata wewe katika maisha yako usiangalie umesemwa vibaya, ni mwanakwaya umepitia wakati mgumu sana, ni mwimbaji umesemwa vibaya, maybe ni kiongozi wa kanisa, ni shemasi na kadhalika, wamekusema vibaya, ni mchungaji umepitia wakati mgumu sana, washirika wamesema mambo mengi yasiyofaa juu yako. Usikate tamaa, maana si vyema kuwasikiliza wanadamu. Ni aheri ukamtii Mungu kuliko mwanadamu, kwa sababu wakati wote mwanadamu anaweza akakukatisha tamaa, lakini Mungu wa mbinguni hawezi akakukatisha tamaa katika huduma yako, bali yeye atakutia moyo na kukutia nguvu na kukusii usonge mbele. Ndivyo mitume walimjua Mungu anayemtumikia, walimuelewa sana Mungu anayemtumikia. Ndio maana wakajibu na kusema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Kwa hiyo huo ni mpito katika huduma, ni maisha ya mpito katika huduma. Uelewe kabisa, katika huduma lazima kuna wakati wa kupitia mpito. Katika huduma kuna wakati wa kupitia mambo magumu sana, lakini jiulize, hawa wenzetu waliotutangulia walifanya nini? Walisimama kwa imani, wala hawakumtazama mwanadamu, bali walimtazama Mungu. Imani yao ilikuwa imetia nanga kwa Yesu Kristo, ilikuwa imetia nanga katika maandiko, hivyo hawakukubali kukata tamaa. Pia ni kushauri na kukusii wewe unayenisikiliza na unayefuatilia chaneli yetu ya Heaven Glory TV, endelea kusimama, endelea kujitahidi, wala usikate tamaa. Yamkini umekatishwa tamaa kwa muda mrefu, yamkini yako mambo mengi uliyoambiwa, imefika wakati ukaona ni kama hamna thamani tena ya wokovu, hamna raha ya kumjua Mungu, hakuna thamani ya kumtumikia Mungu. Hapana, hayo ni mawazo mabaya. Jambo jema ni kwamba endelea kumwamini Mungu, naye Mungu wa mbinguni atakutetea na atakuonekania, maana Mungu hawezi akadanganya, wala Mungu hawezi akasema uongo. Jambo la pili ambalo liko katika maisha ya mpito kwa Mkristo, ambalo ni lazima kama Mkristo utapitia, tunasema ni mpito katika maisha ya kiroho. Hapa nazungumzia ni maisha ya kawaida ya kiroho. Wewe ni mshirika tofauti na huduma, wewe ni mchungaji, ni mwimbaji. Sasa kuna maisha tofauti na huduma. Hapa tunazungumzia ni maisha ya kiroho, maisha ya kila mmoja mmoja, maisha ya kila mtu. Katika wakati huu unaweza ukapitia kipindi kigumu sana. Unajua kipindi cha mpito ni kipindi ambacho kinaumiza. Unaweza ukasemwa vibaya, yale mambo yakakujeruhi moyo wako, ukalia na kuhisi ya kwamba ni kama Mungu hayuko. Ndugu zako wa karibu wakawa ni watu wenye kukuchoma kwa maneno makali, yenye kukuumiza sana. Hebu sikiliza, hebu acha tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Nataka tuangalie habari za Stefano.
Stefano alipitia mambo magumu sana katika maisha yake ya kiroho, tofauti na huduma yake. Baada ya Mungu kumtumia sana mtumishi wa Mungu Stefano, Stefano anakuja kupitia wakati mgumu sana. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10. Nataka nizungumzie hapa habari moja ya mtumishi wa Mungu Yusufu, alafu baadaye tutaangalia maisha ya Stefano. Hebu tuangalie kwanza habari za Yusufu. Yusufu alipitia wakati mgumu sana. Matendo ya Mitume inazungumza wazi, mstari wa 9 inasema, wale wazee wetu wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Hebu angalia, ndugu zake na Yusufu wakamwonea wivu, wakaamua kumuuza Misri, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Manake Mungu hakumuacha. Hivyo niseme ya kwamba katika mapito na magumu unayoyapitia, haijalishi ni mengi kiasi gani, amini Mungu hatakuacha. Wala Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake akateseka. Hapana. Amini tu, maana anasema yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo lolote lililo gumu la kumshinda. Ukitazama Yeremia 33 mstari wa 3 amesema niite nami nitakuitikia. Kwa hiyo ukimuita yeye sharti ataitika, na ukiamini inawezekana. Kama Mungu alikuwa pamoja na Yusufu katika mapito yote ya kuuzwa Misri, ameenda amepitia wakati mgumu sana, lakini Mungu hakumuacha. Mstari wa 10 naendelea kusema Mungu akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Hebu angalia mtu ambaye amepitia mambo magumu, lakini kwa kukaa na kuamini na kuendelea kustahimili, hakukata tamaa, ilifika wakati Mungu akamtendea fadhili. Hivyo ni kusii hata wewe, wakati unaopitia Mungu anaujua, sio kwamba Mungu hauoni, anajua. Amini ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na atakutetea na kukuonekania na atakushindia katika maisha yako. Wala usihuzunike, wala usikate tamaa juu ya huduma yako, ama familia yako imekuwa inapitia changamoto ngumu, umeshindwa kuelewa ufanye nini, umelia muda mrefu, umeomba muda mrefu, ni kama hauoni majibu. Endelea kuamini. Hata Yusufu amepitia wakati mgumu sana. Sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni, Mungu alikuwa anamuona, lakini Yusufu alikuwa anaandaliwa. Yale mapito yalikuwa yanamuandaa Yusufu mwingine wa baadaye ambaye angekuja kuwaokoa ndugu zake, angekuja kusaidia familia yake. Maana kama wakati ule Yusufu asingelikuwa na nguvu ya kusaidia ndugu zake, ilitakiwa Yusufu apitie mapito haya magumu kwa ajili ya ndugu zake. Ilitakiwa mitume wapitie haya magumu kwa ajili yetu sisi leo ambayo tumesimama kuinena injili ya Kristo Yesu, kwa sababu kwa kuvumilia kwao ndiyo maana leo tunayo injili. Kwa kuvumilia kwao ndiyo maana leo tunaisema injili ya Yesu Kristo. Pia hata wewe ukumbuke, katika mapito unayoyapitia ni Mungu anakupitisha kwa ajili ya watu wengine. Wewe ni mwimbaji, Bwana anakupitisha ili ujifunze, upate ujumbe mzuri wa kuweza kuwafundisha watu wengine ambao wanapitia magumu, ili uwatie moyo waendelee kusonga mbele katika maisha yao ya safari. Ama wewe ni mshirika, unapitia wakati mgumu, ni Bwana anakupitisha ili wakati fulani unaokuja uweze kuwa mwalimu mzuri wa kuwasaidia wengine. Maana kila jambo katika dunia linalotokea lina makusudi yake, na kila jambo ambalo Mungu analiruhusu lije juu ya maisha yako lina kusudi lake na lina mlango wa kutokea. Tazama Yusufu, Bwana aliruhusu haya yaje, lakini Bwana aliweka mlango wa kutokea kwa sababu Yusufu hakutaka kukata imani, hakutaka kukata tamaa, hakutaka kukatisha ushuhuda wake. Aliendelea kusimama kuwa imara. Hata wewe ni kusii, simama, endelea kuwa imara, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Basi niseme endelea kufuatilia chaneli yetu. Kipindi kinachofuata nitakueleza mambo ya undani zaidi katika maisha ya kiroho ambayo mwanadamu anapitia. Nitakuzungumza, nitafunua kwa uwazi kiupana sana mpito wa maisha ya kiroho. Hapa ndipo kiini cha maisha ya Mkristo, ndipo palipo na kiini cha kanisa, tofauti na huduma, kiini cha kanisa hapa.
Na Mungu atakusaidia sana. Niseme endelea kufuatilia chaneli yetu Heaven Glory TV, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mengine mazuri yatakayokufungua na kukusaidia, na Mungu wa mbinguni atakutetea sana. Kipindi kinachofuata jitahidi na usikose, usitamani kukosa. Yako mambo mazuri hapa yanakuja, yatakusaidia. Yamkini umepitia mambo magumu kwenye familia, kwenye ndoa, haijalishi, tutayazungumzia yote hayo, tutayatazama, maana yako katika mpito wa maisha ya kiroho kwa Mkristo. Ni sehemu ya pili, tutaitazama hiyo na tutaiangalia kwa kina, maana ndiyo sehemu ambayo imetesa watu wengi. Watu wengi wamelia na watu wengi wamejikwaa mahali hapo, wakajikuta wameacha imani, wakajikuta wamemwacha Mungu aliye hai. Lakini mimi nikusii na kukushauri ya kwamba fuatilia mafundisho haya na Mungu wa mbinguni atakutetea na atakuonekania mpaka wakati somo hili linakuja kuisha. Tayari utakuwa umekwisha kupanda viwango, utakuwa umekwisha kupanda hatua kutoka hatua moja ulipo kwenda hatua nyingine. Basi nikuombe wakati unahitaji niombe na wewe. Hebu chukua imani yako sasa, fungua moyo wako na Bwana wa mbinguni atakutetea. Waweza kushika simu yako kwa imani na Mungu ataonekana juu yako. Fumba macho yako niombe mahali hapo ulipo. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, unayajua maisha ya mama huyu, dada huyu, kaka huyu na baba huyu, kijana huyu, binti huyu. Unayajua maisha ya huyu mtazamaji, amepitia wakati mgumu sana, lakini Mungu wa mbinguni uliyeleta somo hili, najua umeleta somo hili kwa ajili ya kuwafungua na kuwasaidia. Ninaita neema na nguvu yako ikasimame na kuwatetea, wala usiwaache. Nguvu yako ikaendelee kusimama na kuwapigania. Nami ninaharibu kila kazi za yule adui katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaamuru njia ikaonekane kuanzia sasa. Ukafungue maisha yake, fungua moyo wake, ukampe nguvu na neema ya kushinda, akawe jasiri na shujaa wa imani kama Yusufu alivyokuwa jasiri na shujaa wa imani, hata ukampa kushinda katika yote. Ninaamini Mungu wa mbinguni, wewe unaweza, ukamwonekania na kumsaidia na kumtetea katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nikusii, endelea kufuatilia chaneli yetu, yako mafundisho mengi yanakuja, na Mungu atakufungua kabisa na kukusaidia. Na Bwana akiachilia neema, tutakuja tuangalie na somo zuri kabisa ambalo litahusu maisha ya uongozi katika ulimwengu wa kiroho tulionao. Mungu wa mbinguni akubariki. Usisahau kusubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata mafundisho haya na share kwa wenzako. Hii ni elimu ya kimbingu, ni itakusaidia wewe na itawasaidia watu wengine. Mungu wa mbinguni akubariki na kutakia baraka njema na siku njema. Amen.